Tarehe 13 mwezi wa 4 2022. Yaani sisi tangu tume launch gari zimeshapita siku 11, na utaona nimekuwa nikifanya vikao na watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa na mchango kwenye KP Motors. Huyu hapa anaitwa Shedrack, yani baada ya kusikia KP imezinduliwa, yeye ni mtaalamu wa masuala ya fedha na uchumi, akanitafuta kawa anazungumzia issue kubwa sana, ni swala la ushauri wake kwenye masuala ya ku raise capital, kwa sababu mwisho wa siku umetengeneza gari moja, lakini natakiwa kesho na kesho kutwa muweze kuingia kwenye mass production. Mnaingiaje kwenye mass production? Mtakopa hela benki, mtaenda kuiba, mtafanya nini? Umeona bana. Kwa hiyo tukakubaliana tukutane hapa ili tuweze kuzungumza.
Kama ulivyosikia, mimi naitwa Shadrack Kikoti. Mimi ni mdau wa mambo ya fedha na ushauri wa biashara. Nilivyoona kuhusu KP nikamtafuta kaka Masoud kuhusu gari lake, tukajadiliana mambo kadha wa kadha, hasa yanayohusu kukuza mtaji kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo tukajadili hiyo structure nzima, vitu gani ambavyo vinahitajika. Baada ya kuona hiyo potential, akafikiria kwamba sasa nisifanye tu kama mtu wa nje, kama mshauri tu wa nje ya kampuni, bali kuanzia sasa hivi niwe effectively kwenye team ya KP kama mtu wa mambo ya fedha kuweka haya mambo yote sawa. Kwa hiyo tumeondoka hivyo, kikao kimeisha sasa hivi, kwa sababu kampuni yoyote inahitaji kuwa na bodi ya washauri ambayo iko vizuri. Kwa hiyo tumepitisha majina ya washauri.
Huyu ni mjumbe wa bodi.
Hujasema kwamba nani mtarajiwa?
Anataka kuwa mwenyekiti, lakini kwa umri wake na experience sidhani, ila ndugu wangu ana akili sana.
Bwana, mpaka sasa hivi uteuzi nimeshaupata kama mjumbe wa bodi wa KP Motors. Lakini kikwazo nilicho nacho ni swala la kuchukua wenyekiti, na mimi wenyekiti wa bodi nautaka. Vikao vitakuwa vinafanyika mitaa ya Ukraine pembeni pembeni kule.
Lakini kikao kingine ambacho kinafuatia hivi sasa, sisi tuna technical advisor wetu kwenye masuala ya ufundi, niko naye hapa. Baada tu ya kulaunch, amepata wazo la namna ambavyo tunaweza tukafanya kuifanya gari iweze kujichaji yenyewe ikiwa inatembea.
Ni technical advisor wa KP Motors, na tumekuja na wazo lingine ambalo baada ya kugundua hii system ya gari ya umeme ambayo itakuwa inachajiwa, sasa tunakwenda kwenye process nyingine ambayo gari itakuwa haichajiwi tena. Tunatengeneza mfumo wa self charging system ambayo gari itakuwa inajichaji yenyewe. Tuko kwenye ukarabati huo, kwa hiyo kama kutakuwa na mwendelezo wowote nafikiri tutatoa fahamisha, lakini successful ndio tegemeo letu.
E bana, leo nimekuja DSE. DSE ni Dar es Salaam Stock Exchange, soko la hisa la Dar es Salaam. Masoko ya hisa yako dunia nzima. Leo tarehe 8 mwezi wa 4 ni siku 6 baada ya kulaunch. Ukiangalia programs ambazo umekuwa ukiziangalia za TV zinazohusisha utengenezaji wa gari yetu ya KP, tangu nilikuwa nakutajia siku tunatengeneza gari mpaka nakuelezea siku tunakwenda kulaunch mpaka tumekwenda tumelaunch na hatimaye leo 6 tangu tume launch. Katika hizi siku 6 yametokea mambo mengi. Nimefanya interviews na vyombo vingi sana vya habari vya ndani na vya nje. Nilifanya interview na Times, unaweza kusema Times, nikafanya interview na BBC, nikafanya interview na CGTN ya Africa, nikafanya interview na Channel 10 Azam 6. Kwa hiyo unakuta kila siku kumekuwa kuna activities. Sasa leo moja kati ya activities za mwanzo ambazo nimeamka nazo baada ya kumaliza kipindi ni kuja DSE, kwa sababu lengo hapa ni kutafuta hela kama bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3 hapo. Sasa hii hela kuna namna nyingi ya kupata. Unaweza ukaipata kupitia kukopa benki, unaweza ukachangiwa na marafiki zako, unaweza ukaiba, lakini pia kuna utaratibu mzuri sana wa kufloat shares. Katika 100% ya shares unaweza ukasema natoa 30 naziweka pale.
Naitwa Leonard Kameta na mimi niko soko la hisa Dar es Salaam, ni manager wa kitengo cha maendeleo ya biashara, na kama walivyokuwa hapa tunakaribisha sana, na sisi tuna imani kubwa sana na project yako, na ndio maana tukaona kwamba ni sehemu nzuri kushirikiana kuweza kukuza na kuendeleza ndoto hizi za Watanzania ambazo tunaona ni fahari kwa ajili ya nchi yetu.
Sasa mimi nilikuwa namuuliza Leonard hapa kwamba Hivi mmekaa mkafikiria baada ya kusikia tuna launch, yani mmeona tunafaa?
Kwa kweli kwa jinsi ya project yako ilivyokuwa kaka Masoud, sisi tumeona kwamba ni project ambayo moja iko very sustainable, japo itahitaji mtaji mkubwa na mtaji mkubwa ambao unatakiwa uwe flexible, ambao hawezi kukuumiza wewe ili uweze kwenda vizuri kufanya production hii na Watanzania wengi wakanufaika. Moja wewe mwenyewe, lakini Watanzania wakaweza kupata kazi, lakini vile vile Watanzania wakawa sehemu ya sisi kama soko la hisa tuliona kwamba ni project ambayo iko very viable. Tungetamani sana kushirikiana na wewe ili kuweza kuona unafika mbali.
Alright, ndivyo tunavyoanza. Kwa hiyo leo amenipa ABCD, lakini Jumatatu natarajia tutakaa tena chini wakiwa na wenzake na mabosi vile vile kwa ajili ya kutupitisha mchakato unatakiwa uanze vipi, mambo yaende vipi. Lakini mwisho wa siku KP ni gari ya Tanzania. Natamani kama vile ambavyo Japan wanajidai na Toyota. Yaani ukimwona Mjapan leo unajua nyie ndio mnatengeneza Toyota, nyie ndio mnatengeneza sijui Nissan. Natamani vile vile kesho na kesho kutwa utakapokwenda, yani uweze kusema kwamba watu waseme nyinyi ndio mmetengeneza gari ya umeme KP.
Kwa jina naitwa Zuberi Abdallah, ni fundi wa kuchomea au uchomeleaji. Leo ni siku ya tatu baada ya kuanzisha projekti yetu ya gari 10 ambayo tumejipa muda maalum wa kuifanya hiyo kazi. Mpaka sasa namshukuru Mungu kwa hatua tuliofikia baada ya siku tatu. Siku ya kwanza tulikata, siku ya pili tukaanza kuunganisha. Nadhani hatua tuliofikia tupo ndani ya muda, na matarajio yetu na uhakika wetu wa kuelekea kumaliza gari miezi miwili tunayo 90% kwamba tupambane tumalize. Kikubwa tu tupate uzima, wote tuamke salama, tufocus kwenye kazi ambayo tumeamkia. Kingine kwamba wote tukiamka vizuri, wote tuko vizuri, na maana wote tukishirikiana, natumaini kwamba miezi miwili hiyo tutakuwa tumeshamaliza, kwa sababu mpaka sasa hivi siku tulizotumia na kazi tuliyoifanya ni kazi moja kubwa sana. Kwa hiyo tunajaribu kubalance kwamba tunafanya kazi kwa muda, tunaenda tunapumzika ili tusichoshe miili, ili mradi tumalize kazi kwa wakati. Ila matumaini yetu sisi ni kumaliza gari hizi kwa baada ya miezi miwili. Kwa hiyo focus ipo pale pale, nia zipo pale pale. Namshukuru Mungu kwamba tukihitaji kitu kinafika kwa wakati. Ni matumaini yetu kumaliza kazi kwa wakati.
Kwa majina naitwa Jesse Kennedy Ojijo, ni fundi wa kuchomea kaypee motors. Tangu tumeanza mpaka sasa tuna wiki moja na siku ya 4, na kwenye hatua tuko kwenye hatua ya 3. Tunaendelea na hatua nyingine. Kazi inaenda vizuri, tunajitahidi. Kuna baadhi ya makosa madogo madogo tutarekebisha ili kazi yetu itakapoisha iwe ni kazi.
Kwa majina naitwa Joseph Kiweru, ni fundi wa kuchomelea. Changamoto ni zipo, lakini kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kutengeneza gari, yaani mfumo kuanzia chini gari kwetu sisi wenyewe kama wenyewe wa Tanzania, ndio changamoto yangu mimi ndio hiyo ya kwanza. Mimi naahidi kitu kizuri, natarajie Mtanzania mwenzetu wasapoti vitu vyetu hivi tunatengeneza, na sisi tuwatunge mkono, na sisi tuwaoneshe uwezo wetu.
Naitwa Halidi Saidi, ni mfanyakazi wa kaypee motors, niko upande wa kuchomea. Tuna furaha kubwa mafundi, na pia tuna huzuni mkubwa kwa sababu kitu ambacho tunachokifanya sasa hivi hatukuwahi kukifanya hata mara moja, ila kutokana na mazingira ya bosi Mwenyezi Mungu tupambane na imani Mwenyezi Mungu atatusimamia. Kikubwa vifaa vyote viwepo, kila kitu ambacho tunachohitaji kiwepo. Mwenyezi Mungu atujalie heri, tutamaliza.
Kwa jina naitwa Rajabu Hassan Msumi, ni mkurugenzi wa uzalishaji katika kampuni ya kaypee motors. Sasa hivi tuna zoezi moja zito sana ambalo tulikuwa nalo. Baada ya tunatengeneza gari moja inatumika zaidi ya miezi 3 Gari ya kwanza tulitumia mwaka mzima kuitengeneza. Ikaja tukatengeneza gari nyingine tukatumia karibuni kama miezi 7 kutengeneza. Zikaja na nyingine kabla hatujakamilisha, lakini kutengeneza cabin mpaka kuipata chassis na nini tunatumia zaidi ya miezi 3. Tukajiuliza kama bodi, tukasema jamani, hivi kweli kwa mfumo huu miezi 3 gari moja, miezi 7 gari moja, tunafanya biashara, tutaweza kutengeneza gari au tunataka kuchekesha umma? Tukasema lazima tujaribu kwenda na mikakati. Moja ya mkakati wetu ulikuwa ni kuongeza kwanza staff. Tukabidi tuongeze mafundi ili tuone kwamba tukiongeza mafundi tunaweza tukatengeneza gari kwa moja kwa siku ngapi. Lakini kiwango chetu cha kwanza tukasema tusianze na gari moja. Mafundi tunaoongeza, tumeongeza takriban ni mafundi kama 5 hivi ambao tumewaongeza. Mafundi wawili tumeongeza na wasaidizi watatu kuwasaidia mafundi. Ukichanganya na mafundi wa zamani tuna mafundi 5 hao kwa ajili ya kudili tu na mambo ya gari. Tukakaa nao chini kama mafundi, tukawauliza, tukaweka kikao, tukawauliza jamani, hivi ni kweli tutatengeneza gari moja miezi 3? Ikaonekana haitawezekana gari moja tutengeneze miezi 3. Bodi kama bodi ikasema sisi tuko tayari kulipa mishahara ya miezi 2 kwa mafundi wote pamoja na wasaidizi wao, mafundi wa wote waliokuwepo pamoja na wasaidizi wake, ili tunatoa gari 10. Vifaa vyote vya gari 10 tunavyo, tunanunua vifaa vyote vya gari 10 tunaweka hapa ambavyo vinatosha gari 10, na mafundi kama mafundi mna uwezo wa kutengenezea gari 10 ndani ya miezi 2. Kwa kauli moja mafundi wakasema tunao uwezekano huo, kwa maana kwamba gari 10 zitatengenezeka ndani ya miezi 2. Sasa kuanzia tarehe 5 mwezi wa 7 ndio tulianza rasmi, tulinunua vifaa nyuma, lakini tarehe 5 mwezi wa 7 walianza rasmi utengenezaji wa gari 10. Na spidi iliyokuwepo leo ni tarehe 12. Nikikwambia kuanzia tarehe 5 mpaka leo tarehe 12 kazi iliyofanyika ni kazi kubwa sana, kiasi ambacho mpaka sasa hivi tunasema hivi tatizo nini? Tatizo kwa sababu tuliwaahidi kwamba tunataka hizi gari ziishe miezi 2, lakini wafanyakazi wote kabla ya hiyo miezi 2, leo hii tunapotaka kuanza kazi, kila mmoja achukue hela yake ya miezi 2, kwa makubaliano ya kwamba mkimaliza kazi kabla miezi 2 sisi hatuna tatizo, hela yenu miezi 2 kama ilivyo, lakini mkizidisha zaidi ya miezi 2 basi siku zote zitakazozidi itabidi mjifanye bila ya malipo yoyote. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana na mafundi. Kwa hiyo spidi ya mafundi ni kwamba wao wanaendana na spidi ya kwamba wafikie wamalize gari 10 kabla ya miezi 2, ndio spidi ambayo wanaokwenda nayo. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni faraja, kwa sababu tunaona mafundi wamepromote. Ingawa kwa upande mwingine tunajiuliza, hivi tatizo ni nini? Tatizo ni kwa sababu tumewapa hela mapema, au tatizo ni kwa sababu tumewachanganya na mafundi wengine wageni wanataka kuangalia pressure ilivyokuwa? Kwa sababu lengo sio gari 10, lengo ni gari ziendelee. Ila hii gari 10 tumesema ngoja tuone zoezi la gari 10 watu wanaweza kuchukua kwa muda gani. Ina maana kwamba mwisho wa siku tukishajua kwamba kumbe gari 10 tuna uwezo wa kuzimaliza ndani ya miezi 2, basi sisi tayari tuko tushajua kwamba wastani sisi wa mwezi mmoja tuna uwezo wa kutengeneza gari 5 mpaka 6 kwa jinsi ya spidi ya vijana waliokuwa nayo.
Habari, naitwa Rema Mgori from kaypee Motors. Katika kampuni yetu tuko na mradi mkubwa ambao tunakaribiana nao katika kipindi hichi cha miezi 2, ambapo ni utengenezaji wa magari 10 ndani ya miezi 2. CEO katika kampuni yetu amejaribu na anafanikiwa kufanikisha kwamba kila kifaa kinachohitajika katika kampuni, I mean vifaa vya utengenezaji wa magari vinapatikana muda husika na kwa wakati ambao unatakiwa. Kwa hiyo kama kampuni, kila mfanyakazi anafanya kazi kwa juhudi zaidi kuhakikisha kwamba hili swala linakamilika ndani ya muda ambao tumewekea. Kwa hiyo wafanyakazi wote na CEO, we are so excited kukamilisha mradi huu na kukutana na end products.
Kwa hiyo as a company na jamii kwa ujumla tunajua inatutazama kwa macho mawili ya kuona kama kweli tunaweza kukamilisha, kwa sababu si rahisi kwa mafundi ambao hawajawahi kufanya hicho kitu before. Kwa hiyo hii ni mara yao ya kwanza kabisa kuhakikisha kwamba wanatengeneza magari ndani ya muda mchache, afu kwa wingi, sio gari moja wala mbili, ni magari 10. Kwa hiyo it's a big thing and we are all excited kukamilisha mradi wetu.
Aye, ah, ooh, oh, aye, ah. Sitaji kisu cha kukatia tamaa, wanafosi waniazimishe, wakiniona na amani na furaha, wanavaa vinyago waje wanitishe. Nimejenga heshima kwa mtaa, wanatamani wanidhalilishe. Kulia Mungu anayefuta mabalaa, kushoto wanga unafosa yazidishe. Ukiwazidi wanakunja, binadamu kidogo chako na kukunja, binadamu moyo watakuvunja, binadamu la bado Mungu yuko pande wetu. Dream Killers nishawagundua, nikitaka kutusua munaumia roho na uwa ndoto. Nishawagundua kama mwezi kusapoti, kaa kimya, msiharibu show. Niacheni pambane, niacheni pambane, niacheni pambane, msinikatishe tamaa. Niacheni pambane, niacheni pambane, niacheni pambane, msinikatishe tamaa. Akili yangu imeshakuwa
Tena ule mlango ule unafungua ni kama mlango wa mabasi. Unajua, unapo design kitu chochote lazima uvae viatu vya mtumiaji, alafu uone kero ni nini, wepesi ni nini. Umeelewa? Kama tunaweza kufanya gari imefika kwenye kituo A, mnataka kutoa betri, sawa. Tena zile betri zile zinamshikia, si ndio? Unashika kwa sababu unachofanya fundi anachokwenda anachomoa waya wa betri ni moja tu chap, betri inakuwa huru, anaivuta ile betri peke yake, ikivuta ikifika mwisho anashika na mshikio wa pili anaitoa yenyewe.
Lakini hayo beti mika luzumeukaka haina bati.
Achana na huyu hayumo, mwisho hapa. Hii ndio plate ambayo ni ndefu mpaka hapa,
Hiyo beti.
Tafanya itoke labda mpaka
mpaka
uweke hapo. Alafu ile betri inakuwa ya kukunja. Ikishafika hapa sinakuwa
unaiburuza sasa.
Anataka blaza ndo beti kama beti. Eti anatokaje? Hapa si tushatengeneza hivi. Pembe nne zetu hizi. Au vipi? Zile vile hapa tunaweka labda bati plate katikati kutoka hapo mpaka hapo kwa ajili ya balance. Hapa zile bearing zile zinatobolewa. Ikisha inatobolewa kwa nne.
Na kwa
Kwa kishatobolewa hapa huku tutazidisha kidogo kama milimita tuseme robo inchi.
yule jamaa pale ana bearing yule,
Nafikiri.
unaweza ukaitengenezea hii reli ikazidi kidogo, kwa sababu si bodi yetu, kumbuka inakuja hadi hapa. Wazo ulisema wewe unaweza ukaitengenezea hii ikazidi ikaja mpaka hapa.
Ndo termenia beti itiria ubeti anatembea na huyu sinatereza beti sitereza kulia zili na inatembea kwa beti peke yake.
Inayotebevu ni beti mbili zile.
Labda mimi wazo langu wa kutengeneza hizo mbele.
Hata mbao plaza iko ni rahisi kuisimamisha. Sasa unajua kwa nini wewe kupinda? Ni sababu kaunganishwa na uja. Simple. Nipe hesabu zako za bearing inakaa vipi? Alafu uchukue beti na uanze kuliuza tena.
moyo watakuvunja binadamu, la bado Mungu yuko pande wetu. Dream Killers nishawagundua, nikitaka kutusua munaumia roho waua ndoto. Nishawagundua kama mwezi kusapoti, kaa kimya, msiharibu show. Niacheni pambane, niacheni pambane, niacheni pambane.
Nisikilize, nikueleweshe.
Tamani niwe hoi kitanda, isikamate mahera.
Sawa. Bearing ni Ni kichuma cha mduara, sio ambacho kile chuma ambacho tukikufanya wewe chana hapa,
Kikosa mkwanja wasoke binadamu, shughuli watokee binadamu, kipige simu wapokee binadamu, ila bado Mungu yuko upande wetu.
tufanye hivyo bearing, sawa. Bearing inaingia hapa, sawa, inakuwa nusu iko kule, nusu iko huku, kwa sababu uhitaji bearing itoke yote, kwa sababu jamaa anakuja kutembea juu ya bearing, umeelewa?
Dream Killers nishawagundua, nikitaka kutusua munaumia roho, waua ndoto nishawagundua, kama mwezi kusapoti kaa kimya, msiharibu show.
Kwa hiyo tuchukue kwa mfano ndio bearing inaingia hapa.
Niacheni pambane, niacheni pambane, niacheni pambane,
Kwa hiyo kwenye kuingia hapa sisi tutatafuta mechanism ya kumshika huyu, umeelewa? Ana kazi ndio kishamweka hapo, ina maana anazunguka, badala ya kuburuza betri isuguane na hii,
katisha tamaa.
Nishakuelewa.
ukirudisha. Baada ya hapo hautumii tena bearing, tofauti na bearing ambayo unaweza kuitumia kwenye tairi. Twende na slide.
Aye, eh, eh. Ah, sitaji kisu cha kukatia tamaa, wanafosi waniazimishe, wakiniona na amani na furaha, wanavaa vinyago waje wanitishe. Nimeijenga heshima kwa mtaa, wanatamani wanidhalilishe.
Sikiliza hii, unajua unaweza hebu tumia nguvu ikandamize ipeleke juu.
Na lakini imeshika. Iende juu.
Ni huku tu sana, mimi ndo naona huku.
Umeona nani Zuberi hapa?
Hii huku ndo ina shida.
Usinikatishe tamaa, niache nipambane,
Na ina timu kama ikurudi kaya. Utaifungua.
niache nipambane,
Ilikuwa design ya kufunga.
niache nipambane,
Kote ilikuwa haijaingia bado.
usinikatishe tamaa. Ah, akili yangu imeshakuwa, walimwengu na wajua, now I'm grown up.
Perfect.
Duniani
Mara ya mwenyewe alinyosha mkono mmoja hivi. Perfect hiyo.
wanatamani wanirudishe ufalme, mabachela
Hivi huku chini Zuberi sasa hivi tule tatizo hatupati tena eh? Hiyo sasa inafanyika.
wanatamani niwe hayawani,
Nyosha.
Hapo kwa hapa ndo nimenyoosha.
wanijazie kangara, wanatamani niwe hoi kitandani, usikamate mara
Huku kumepinda. Hivi.
Zote rudisha hivi.
Hivi.
kikosa mkwanja wasoke binadamu,
Sasa ina maana itakuja alignment ya hii.
Alignment.
simu wapokee binadamu, ila bado Mungu yuko pande wetu. Dream Killers nishawagundua, nikitaka kutusua munaumia roho, waua ndoto nishawagundua, kama mwezi kusapoti kaa kimya, msiharibu show. Niacheni pambane, niacheni pambane, niacheni pambane, usinikatishe tamaa, niacheni
Inatosha hivi.
Alafu hapo wenyewe mtu kashika hivi steering.
Na nini nimeishika steering, fanya kama unaendesha.
Hamna, hapa sawa.
Safi.
Kwani watoto kwa size moja bana, zingine
Hapa safi, hapo safi. Choma hapo. Ambao lakini hata kwa hapo sio issue.
Aye, eh, au, oh, aye, eh, ah, sitaji kisu cha kukatia tamaa, wanafosi waniazimishe, wakiniona na amani na furaha, wanavaa vinyago waje wanitishe. Nimeijenga heshima kwa mtaa, wanatamani wanidhalilishe. Kulia Mungu anayefuta mabalaa, kushoto wanga unafosi wayazidishe. Ukiwazidi wanakunja binadamu, kidogo chako na kupunja binadamu, moyo watakuvunja binadamu, la bado Mungu yuko pande wetu. Dream Killers nishawagundua, nikitaka
Kama hivi sawa. Iwe hivi. Yes.
Sasa ndo mtoke hapo.
Nipe niwashe mimi. Wapi unataka kuunga ni?
Hii hapa nani kuingiza
Jamani, mnapopita huku chini mwe makini kweli na hivi vitu ambavyo tayari jamaa akashapiga.
Aye, eh, au, oh, aye, eh, ah, sitaji kisu cha kukatia tamaa, wanafosi waniazimishe, wakiniona na amani na furaha, wanavaa vinyago waje wanitishe. Nimeijenga heshima kwa mtaa, wanatamani wanidhalilishe. Kulia Mungu anayefuta mabalaa, kushoto wanga unafosi wayazidishe. Ukiwazidi wanakunja binadamu, kidogo chako na kupunja.